Sana, hii ni Clouds TV, ni Clouds 360 kama ilivyo ada saa 12 hadi pale saa 4 kamili za asubuhi. Leo ni Julai 9 ya mwaka 2025. Tuko na wewe hadi muda huu. Jina langu naitwa Paul James PJ, niko na swaiba wangu hapa Sam Sasali hadi pale saa 4 kamili za asubuhi. Sasa kuna kitu kinaitwa Verified Hustlers. Hawa ni hustlers ambao wamepambana kwelikweli, ambapo wamekuwa ni mfano katika jamii katika sekta tofauti tofauti. Sasa ndani ya miaka 25 ya Clouds, kuna watu wengi sana wamekula tafu na dunia ikawa wanachokitaka. Sawa, mmojawapo ni mjasiriamali na mfanyabiashara maarufu, ndugu yetu wa karibu sana, Sebastian Ndege maarufu kama Jembe ni Jembe. Huyu bana alipita hapa Clouds, ni mmoja kati ya waanzilishi wa Clouds ambao unaijua leo. Sawa eh? Kama mtangazaji. Tutakwenda kujua Sebastian Ndege alikuwa mtangazaji wa kipindi gani. Tutakuja kuyajua yote haya. Tupo naye hapa leo tukiwa tumemchagua kama Verified Hustler wa kuanza naye mahojiano katika ile kitu inaitwa Verified Hustler. Hii ni episode 1. Tunaanza na Sebastian Ndege. Hii itakwenda kuwatambua wale wote ambao walifunguliwa dunia kama Verified Hustlers ambao kwa sasa wana mafanikio na wanakuwa kama role model katika society yetu ya Kitanzania. Sawa eh? Seba, karibu sana.
Asante sana.
Habari ya siku mbili tatu.
Namshukuru Mungu.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Nafurahi kukuona bana. Wanasema kuna kitu kinaitwa river rejuvenation. Unajua Samuel kitu?
Mtu anajijenga upya kama nyoka anajivua gamba.
Unajenga upya, ndio unavyomuona yani. Ewa, yani Seba yuko vile vile. Karibu sana bro.
Nashukuru sana.
Sawa, kwa faida ya Mtanzania ambaye anafuatilia timu ya taifa Clouds 360 asubuhi ya leo, nafikiri ingekuwa ni faida kwake kuweza kumjua Sebastian Ndege ni nani na Sebastian Ndege na Clouds wakoje. Karibu sana.
Asante. Yes, nafurahi kwamba niko hapa leo na ni faraja sana. Na ninajisikia proud kuwa moja kati ya watu wa mwanzo kabisa wa Clouds. Na mimi safari yangu na Clouds ilianza wakati niko chuo. Nikiwa medical school Muhimbili. Nikiwa second year. Na niliona kwamba kulikuwa kuna, sijui niseme kama gap au mapungufu kwenye baadhi ya vipindi. Kwa hivyo ni upande wa radio by the way, na hapo bado TV haijaanza.
Ya, bado sana.
Kwa hivyo nikapata nafasi ya kutengeneza proposal yangu nikiwa mwanafunzi wa chuo na nikaweza kutengeneza program ya Njia Panda. Lakini wakati nakuja nilikuwa sina jina. Kwa hiyo jina tulitengeneza pamoja na baadhi ya team members wa hapa. Nakumbuka Brother Joseph alinipokea vizuri, tukakaa naye akanisikiliza, na mimi nilikuwa nimeangalia gap in terms of taarifa sahihi kwenye masuala ya afya nikiwa medical student, lakini at the same time nilikuwa bado niko kwenye programs mbalimbali za vipindi vya kuelimisha vijana kwa kupitia taasisi ya Roots and Shoots, Jane Goodall Institute. Kwa hivyo kutokana na ile knowledge ambayo nilikuwa nayo na nimepitia training nyingi za programs mbalimbali za UN wakati niko 5 6 Tambaza, lakini vile vile na exposure ambayo nilikuwa nimeipata nikawa nimetengeneza hiyo program kwa ajili ya watu ambao walitaka kujua zaidi, especially by that time, mwaka 2000, mwaka 99 towards 2000 kulikuwa kuna lots of myth na misconception, yani imani potofu kuhusu masuala mbalimbali ya kiafya ikiwepo ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo nikawa naona kwamba kuna upotoshaji mwingi sana on air. Nikaamua kuchukua hiyo jukumu, nikaingia, nikapokelewa vizuri Clouds na nikaweza kuingia kwenye kipindi, nikaanzisha kipindi changu ambacho tulikiita kipindi cha Njia Panda au Crossroads. Nashukuru kwamba timu ya Clouds ilinipokea wakati huo. Mungu amrehemu marehemu Ruge, tulifanya naye kazi kwa ukaribu sana kwenye kipindi hiki, especially kuelimisha, kukumbusha watu na kutoa taarifa mbalimbali ambazo ni sahihi. Lakini kama mtakumbuka, kipindi changu ndio kipindi cha kwanza kwa upande wa Clouds, Njia Panda, kwa mtu kujitokeza na kusema kwamba nimeathirika na virusi vya ukimwi na natakiwa kuishi vipi. Na pia nilikuwa napata nafasi ya kuleta madaktari, wataalamu mbalimbali kwenye kipindi na shuhuda mbalimbali, lakini vile vile kuishirikisha jamii, kusaidia watu. Kwa hiyo hii passion ya kusaidia watu nimekuwa nayo muda mrefu, na kipindi cha Njia Panda kilinipa platform kubwa sana na hata kuweza baadaye kupata Ushirikiano wa mashirika mbalimbali ya kimataifa kama UNFPA tulifanya nao kazi katika productions za kipindi, lakini kufikia watu, tulikuwa pia tuna outreach program ambayo ilikuwa inafikia watu kwenye maeneo mbalimbali ambapo wana matatizo, na vile vile kushirikisha wanafunzi kwenye trainings na mentoring. Na furahi sana kuna vijana wengi sana ambao tuliwamentor ambao walikuja kushika hatamu hapo baadaye na wao wanaendeleza vitu vingi ambavyo tulivianzisha, ikiwepo Dr. Isaac, nadhani bado anaendeleza kipindi cha Njia Panda hapa Clouds. So I'm very proud na najisikia furaha sana kuwa moja kati ya watu wa mwanzo kabisa waanzilishi wa Clouds.
Asante sana Seba. Hiyo ni faida ya kwako ambayo ulikuwa mfahamu Sebastian Ndege, lakini ukumbuke kwamba kama alivyozungumza, Njia Panda ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vitabaki kama legacy katika maisha yake. Kutoka Seba daktari, kutoka Seba wa Njia Panda kwenda kwenye Seba Sebastian Ndege mfanyabiashara, mtu mkubwa katika jamii. Kipi ulichokiona ukasema da, sawa niko hapa lakini nafikiri kwenye engo ya biashara naweza? Msukumo ulitokea wapi?
Yeah, mimi kufanya biashara ni nadhani ni kitu ambacho kimekuwa inborn, yani kiko kwenye character zangu, kwa sababu wanasema kwenye maisha ya binadamu kuna nature na nurturing. Sasa nature ni kile ambacho mtu unazaliwa nacho. Kwa hiyo kuna baadhi ya misukumo ambayo nimekuwa nahisi nimezaliwa nayo au nimepewa, tuita ni kama karma na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu akikupa karma inategemea wewe unazitumia vipi. Na nature ni zile karma unakuwa nazo, umezaliwa nazo, lakini nurturing ni Mzee Ndege, yes, mzee wangu marehemu.
Mzee Ndege.
Lakini nurturing ni pale ambapo unakuza sasa vipaji vyako, kuvitambua, kuviendeleza na kuvisimamia. Wakati mwingine unaweza ukataka kusimamia jambo ukakatishwa tamaa aidha na mazingira au na watu wanaokuzunguka, usiweze kufanikisha. Kwa hivyo mimi ni kwa kutumia vile vipawa ambavyo nilivyokuwa navyo naturally, nilijitahidi sana kuweza kuvitambua mwenyewe, ku identify my own talents, lakini na kuvisimamia vile vile, kuvifanyia kazi. Kwa hivyo wakati nasoma, hata nakumbuka nikiwa form 6, hii huwa nawapa hadithi watu wangu ya maisha yangu, nikiwa form 5 6 hapo, nakumbuka tulikuwa tunafanya somo la biology, mimi nilisoma PCB, na tuna asubuhi tunaamka, tunatakiwa kuamka mapema sana kwenye mambo ya laboratory kutafuta vyura, mende na kuwafanyia dissection, moja kati ya masomo. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa nakaa hostel, nilikuwa naamka mapema sana. Vyura ili wapate lazima saa 10, saa 9. Kwa hivyo mimi nikawa naamka mapema sana, lakini kuna wenzangu wengine ambao walikuwa wanachelewa kuamka. Kwa hivyo by the time wanaamka jua limeshawaka, vyura wamepotea. Sasa mimi nakusanya wengi na wawekea formalin pale, alafu nakaa mlangoni.
Unawauzia.
Fursa.
Fursa.
Kwa hivyo nikawa napata riziki. Nikawa napata riziki sasa, na jinsi inavyoenda, watu wengine ambao labda say hawakuelewa darasani. Sasa mimi sina vyura wengi. Kwa hiyo nafanya dissection, nachora pale na walebo, nafanya nini. Kwa hiyo nikawa nina skills za hali ya juu zaidi ambazo zikawa sawa sawa na mwalimu. Hata wakati mwingine mwalimu, tukiwa laboratory wengi, ananiita ni mimi niende upande huu, yeye anaenda upande huu kuelekeza. Kwa hivyo nikawa nachukua extra time, na pale Tambaza mimi nilikuwa na ofisi yangu ya Organization Roots and Shoots.
Okay.
Kwa hiyo pale nikaibadilisha kidogo kawa darasa. Kwa hiyo wale ambao hawakuja darasani au hawakuelewa vizuri wanapata extra masomo, na mimi nikawa napata riziki hapo.
Masomo. No?
Kwa hiyo ikawa ni moja hiyo ilikuwa ni of course ni katika kile kipindi ambacho tuko kwenye hilo somo, lakini pia ikawa inanipa skills mbalimbali za kibiashara na nikaanza kugundua kwamba nina hiyo karma au nina talent kama hizo. Kwa hivyo nikawa nimeendeleza hivyo kwenye maeneo mbalimbali, na baadaye kusoa kwenda Muhimbili, nilikuwa na shughuli zangu zingine za vitu vidogo vidogo ambavyo nilikuwa navifanya nje wakati nikiwa nasoma vile vile. Kwa hiyo nimekuwa ninasoma, ninafanya kazi. Na ndio maana hata nilivyofika second year ndio Nikawa nimeanza hapa Clouds. Kwa hiyo nilipokuwa nafanya Clouds nilikuwa nafanya kama part time, lakini pia nilikuwa chuo. Na watu wengi walikuwa hawajui kwa sababu kipindi changu kilikuwa Jumapili.
Mm.
So kuendelea hivyo nilikuwa kila mara ninakuwa ninajifunza kitu kipya. Lakini pia nimekuwa na passion ya ufanyaji biashara, passion ya kubadilisha maisha ya watu. Lakini at the same time mimi mwenyewe nimekuwa na msukumo, tuite ndoto kubwa za kuwa na vitu vikubwa, za kuwa na maisha mazuri, za kubadilisha maisha ya watu wengine. Na katika safari yangu pia ya kusaidia watu au kuishi na watu, kuwa na mchango kwenye maisha ya watu, nikawa najisikia na mapungufu fulani kwenye financial capabilities za kuweza kusaidia zaidi. Kwa hiyo nikawa naona kwamba labda nahitaji nifanye zaidi ili niweze kusaidia zaidi.
Mm.
Kwa hiyo in that way nikawa nazama zaidi kwenye maeneo mbalimbali ya kibiashara ambapo namshukuru Mungu kwamba pia nimekuwa ninakutana na watu sahihi, nimekuwa na network sahihi, kwa sababu wanasema your network is your net worth. Kwa hivyo the right people in the right cycle, nimekuwa ninajua na kufahamu opportunities mbalimbali na kuzitumia. Kwa sababu wanasema kwamba mara nyingi unavyokuwa kwenye maandalizi ili upate bahati au upate opportunity fulani lazima uwe umejiandaa.
Mm.
Kwa hiyo mimi ninakuwa nimejiandaa kwenye vitu vingi kwa sababu ya kujitahidi kukuza vipaji vyangu, kukuza karama zangu ambazo Mungu amenipatia kwa kutumia vitu mbalimbali ambavyo ni opportunities zinakuwepo, zikitokea basi na mimi huwa najitahidi ku
Unakuwa umeshajiandaa.
Mm.
yes.
Sawa sawa.
Jembe ni Jembe limetokea wapi? Kwa sababu nimekaa nasikiliza tu, nasikiliza nikaona Jembe ni Jembe limetokea wapi? Na kwa nini ikawa ni Jembe ni Jembe sio panga ni panga?
Okay. Yes. Maana ya jembe, jembe ni jembe kama kawaida, linalima, jembe kama kifaa cha kilimo.
Mm.
Lakini kwenye jamii yetu au kwenye lugha za kawaida jembe ni inatumika kumdescribe mtu ambaye ni mfanyakazi, mchapakazi au mpambanaji.
Pambanaji.
Sasa kwa muda miaka mingi, tuseme kama miaka 20 na iliyopita, marafiki zangu au watu walionizunguka walikuwa wakiniita hilo jina jembe. Sasa na mimi nikawa ninaichukulia hivyo, lakini mwanzoni nilianza kama kutengeneza t-shirt. Kwa hiyo nikawa kuna jamaa yangu alikuwa ananitengenezea t-shirt ananipatia navaa, kwa hiyo watu wakawa wanasoma hiyo zaidi na kuniita jembe. Na baadhi ya magari yangu ya mwanzo kabisa nilikuwa naweka sticker, enzi zile unaweka gari kwenye sticker na unaweka sticker kwenye gari. Kwa hiyo nikawa naitwa hivyo na watu ambao wamenizunguka. So kwa muda unavyoenda ile jembe ikawa inakuwa kama jembe.
Mm.
Lakini nakumbuka rafiki yangu mmoja alikuwa ni Mkongomani. Yeye alikuwa nikienda sehemu hiyo ya starehe ambayo tulikuwa tukikutana, ndio alikuwa anaitumia sana hiyo, lakini yeye ndio alikuwa aliongeza, yani kama kibwagizo kwamba jembe bana ni jembe, haliwezi kuwa panga, haliwezi kuwa shoka, jembe ni nini?
Mm.
Ni jembe.
Jembe.
Kwa hiyo akawa ananiita hivyo. Sasa nilivyofungua biashara yangu ya Beach Resort Mwanza, nilikuwa nimeita Jembe Beach. Lakini kulikuwa kuna jiwe moja nililiandika jembe ni jembe kama chata, like a logo. Kwa hiyo ile ikawa ndio imejulikana zaidi kwa sababu ilikuwa ni jiwe ambalo linaonekana vizuri.
Mm.
Kwa hivyo watu wengi wakazoea sasa kuniita jembe ni jembe, na mimi nikalipokea. Kwa hiyo sio kama nimejiita mimi, nimeitwa na watu. Labda kuna vitu ambavyo wameona katika upiganaji wangu, katika ku hustle, katika kutafuta na mahusiano ya watu, wakawa wananiona kwamba ni jembe.
Mm. Mm.
Kwa sababu hata wakati mwingine ili mtu akuone wewe ni mpiganaji au mpambanaji, lazima pia uwe umemgusa yeye kwenye maisha yake.
Kabisa, kabisa.
Mm.
Kwa hivyo naamini kwamba nimegusa watu wengi sana kwenye maisha, nime contribute positively. Watu wengi ambao wamekuwa na shida nimewasaidia, na nimekuwa na moyo huo siku zote.
Ndio. Mm.
Nadhani ni karma pia ya Mwenyezi Mungu.
Mm.
Yeah.
Jembe ni jembe.
Jembe ni jembe.
Lakini kuna kitu kimoja nataka niulize hapo kwenye jembe ni jembe, kwamba hiyo ndio ilikuwa biashara yako ya kwanza kwa kutumia brandi ya Jembe ni Jembe, au kuna biashara nyingine ambayo ilitangulia kabla ya Jembe ni Jembe Beach Resort pale Mwanza? Of course nishafika na tulikuwa kwa wote pale. Nataka kujua kama kuna biashara nyingine kubwa ya mwanzo kabla ya hiyo resort ambayo ulifungua Mwanza, ambayo pengine ndio ilikuweka katika platform nzuri. Sasa nafikiri niangalie kitu kikubwa zaidi kwenye swala la entertainment. Kuna biashara nyingine ambayo ilitangulia Jembe ni Jembe Resort, Beach Resort?
Hapo kipi kilianza?
Yeah. Kuna radio station iko Mwanza, Jembe FM, nadhani wengi mnaifahamu, na pia tumekuwa tukifanya kazi vizuri sana na Clouds team. Na baadhi pia hata ya watu ambao walikuwa Clouds nao kwenye station yangu ya Mwanza, Jembe FM. Lakini immediately wakati nilivyomaliza shule nilikuwa ninafanya biashara zangu za consultancies kwenye masuala ya afya, na nimefanya na mashirika ya UN as an independent consultant. Nimefanya na UNFPA, UNICEF, lakini mashirika mengine ambayo tulikuja kuanzisha baadaye kama Benjamin Mkapa Foundation nilifanya nao kazi as a consultant. Watu wa mwanzo kabisa tukijaribu kuchangia kwenye sekta ya afya kwa upande wa ajira za upande wa afya. Tuliwaajiri watu wa kada ya afya kama 360 by that time nikiwa na Dr. Helen Mkondya. Kwa hivyo during that time pia nilikuwa nina family engagement, na kwenye familia yetu kuna kampuni ya bima ambayo ni Ndege Insurance Brokers. Sasa by that time mzee wangu akawa amefariki na nikapewa jukumu with the family. Of course ilikuwa ina challenges nyingi sana. Unafahamu mtu anapofariki, kampuni inakuwa na mapungufu mangapi au inakuwa na madeni na issues nyingi.
Yes.
Kwa hiyo nikawa nimepewa hiyo nafasi au jukumu hilo na familia yangu kwamba hebu simamia hili jambo, na nikawa ndio nikaanza pia kusimamia kampuni ya insurance ambayo ni Ndege Insurance Brokers. Sasa niliingia lakini nikiwa daktari, as a medical doctor. Sasa my skills zaidi zilikuwa kwenye afya zaidi, kwa hiyo nikawa nimefocus zaidi kwenye medical insurance. Lakini baadaye nikaonekana kwamba kuna vitu nahitaji kuvifahamu, kwa hiyo nikaenda IFM nikasoma. Na mimi napenda kitu kimoja tu ambacho labda ningewahamasisha hata vijana wengine wengi ambao wanapenda kupata mafanikio ni kwamba hakikisha unafanya unachokijua au jua unachokifanya. Ni mawili, fanya unachokijua au jua unachokifanya. Na kujua unachokifanya inakupa confidence ya unachokifanya, lakini inakupa vile vile uwezo wa kutanua kile unachokifanya au kuona mbali zaidi. Elimu inakupa vision ya kuona kitu over and above. Kama unafanya biashara ya kitaalam kama ya bima kwa mfano nilipokuwa nafanya mimi au nilikuwa nimeanza kufanya, inafika point unadili na wataalam, au ukitaka kuanzisha pharmacy, unaanzisha pharmacy, ile duka la pharmacy linakuwa lina wataalamu wa famasia. Ukianzisha hospitali unakuwa na madaktari mule ndani. Sasa ile ikiwa ni biashara yako, ni lazima na wewe uwe unajua vitu technical. Kwa hiyo nikawa nimeenda IFM pale nikasoma postgraduate diploma insurance and risk management, nika graduate na nikapata uzoefu zaidi na nikajiendeleza kuweza kupata elimu zaidi kwenye masuala ya bima, na nikawa naendeleza, nikaendelea na hiyo biashara. Na bahati nzuri nilipokea vizuri kwenye industry ya bima, na hata ndugu zangu wa Brokers Association walinipa kuwa president wa Tanzania Insurance Brokers Association for almost 7 years.
Okay.
Nikawa rais wa chama cha brokers wa insurance, na vile vile tulileta revolution vile vile kwenye kudigitalize biashara ya bima, lakini vile vile kuendeleza soko la bima kwa upande wa Tanzania. Na tumejitahidi sana. Kampuni yangu imekuwa one of the best in the market, na ninashukuru sana kwamba tumekuwa tukishirikiana pia na wadau wengi.
Okay.
Ndege unapiga miguu yote miwili, yaani ukikaa kushoto unabutua, kulia unabutua, kichwa unafunga, striker refu kuliko goli, unakwenda. TAMISEMI ilikuwaje tena? Madini uliingiaje?
Tamisa, okay. It's very interesting. Nakumbuka kwenye upande wa madini nilianza kuwa supplier wa madini mwaka 2000 kwenye migodi mwaka 2010. Nakumbuka nilipata opportunity ya kwenda kusupply hizi machines za Caterpillar, excavators.
Na nilivyopata ile opportunity, nakumbuka by that time, bahati mbaya nilikuwa sina excavator, lakini nimepata opportunity ya kusupply excavator. Kwa hiyo nikawa nimeamini kwamba unaweza ukasupply kitu ambacho hauna.
Hauna.
Kwa hiyo nilichofanya, nilienda kwenye wenye nacho nikakodisha, lakini nilikodisha kwa malikauli, na ili ulipwe kuna kitu, kuna funds zinaitwa mobilization funds katika ile mkataba ambao nilikuwa nimepata wa kampuni yangu moja. Kwa hiyo tukapata hiyo mkataba, nikapeleka nikapresent kwa mtu ambaye alikuwa na ile excavator. Ilikuwa ni doza na excavator machines hizo. Kwa hiyo tukapeleka kwenye huo mgodi na kazi kafanyika. Bahati mbaya limeanza tu kazi likafa, likafia pale site.
No.
Kwa hiyo ikabidi sasa kwa sababu nilikuwa sina lingine la kureplace, nikapata ikabidi nitumie pesa ambayo nilipewa kwenye kumobilize kumlipa yule mtu. Nikamlipa yule mtu, of course nilipata margin ndogo sana, lakini nikawa nimejifunza vitu vingi sana kwenye ile opportunity. Na baadaye wale watu wenye ule mgodi wakatuambia, sisi kwa sababu tuna kazi nyingi, tunaomba wewe umwachie huyu mkataba mwenye, kwa sababu yeye mwenye vifaa, kwa sababu alikuwa nayo.
Mwenye vifaa.
Kwa hiyo tukakaa naye tukakubaliana kuhusu margins, mimi akanipa commission. Kwa hiyo tukasaini mkataba, nikamwachia ile kazi akaendelea nayo. Ilikuwa ni kazi kubwa sana. Baadaye iliendelea ku grow. Kwa hiyo na mimi nikawa nimejifunza, so jinsi muda unavyoenda nikaona kwamba ni opportunity nzuri. Kwa hiyo na mimi nikawa baadaye nikaingia benki, nikaweza kukopa, nikapata excavator nini hizo machine zangu, na mimi nikawa naweza kukodisha.
Okay.
So kwa muda mrefu sana nilikuwa nafanya hiyo kazi kwenye mining. Na vile vile nikawa nimepata opportunity pia ya kupata hizi mining licenses maeneo ya Musoma huko. Nakumbuka that was miaka 2014, 2013, about 10 years ago. Nikaingia pia kwenye kujaribu kuchimba madini ya dhahabu, lakini bahati mbaya sikufanikisha sana kwa sababu sikuwa nimefanya research. Yeah, kwa sababu hizi opportunities za mining ni lazima pia na ufanye researches. Kwa hiyo unfortunately I wasn't successful on that, lakini pia nilikuwa nimejifunza kwenye kuhusu migodi kama ulivyoniuliza.
Ulijifunza.
Kwa hivyo baadaye ndio tukawa tumeanzisha association yetu, lakini haikuwa much active, na mimi niliendelea pia kwenye kazi zingine, insurances pia na supply na vitu mbalimbali ambavyo ni items za kwenye mining, as a mining supplier. Kwa hiyo nimekuwa nikiendelea hivyo kwa muda mrefu, kwamba nilivyoona kwamba kuchimba sikufanikiwa, nikaona basi ni wa support wanaochimba.
Chimba. Wanaochimba.
Kwa hiyo and I've been doing that for many years, na pia sasa hivi karibuni ikatokea sasa challenge ambayo tulipewa sisi ambao tunafanya mining supplies kwenye soko ya Tanzania. Tukakutana na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde. Yeye akatoa wazo akasema, nyinyi watu wa mining industry ya Tanzania hamko organized, kwa nini msikae mkajiorganize ili nyinyi muweze kuwa part and parcel ya industry formally? Tukasema sawa. Sasa katika research mimi niliyofanya nikagundua kwamba Tanzania mining industries zina spend kwenye procurement peke yake more than 3.1 trillion shillings, trilioni 3.1 kwa mwaka, na hiyo ni kwenye mining industry peke yake, yani hiyo migodi kama mikubwa mitano tulionayo kwa Tanzania.
Kwa mwaka. Peke yake.
Na hii ni statistics 2023 24.
Okay.
24 25, sasa hivi tunazungumzia trilioni 5.3. Na baada ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kufungua milango kwa wawekezaji wengi zaidi, ikasababisha mining industry ziongezeke, hii mining sekta ya madini kukua, na sasa hivi nimeambiwa tunachangia kwenye pato la taifa mpaka 10% ambayo imekuwa kwa kiasi kubwa sana.
Kwa hivyo shughuli mbalimbali zinazoendelea migodini zikasababisha kuwepo na fursa nyingi. Lakini ukiniuliza hiyo trilioni 5.3 ni fedha ambayo inazunguka kwenye mzunguko gani? Kwa bahati mbaya labda mpaka sasa hivi inawezekana labda ni 20% tu ndio ambayo inazunguka kwenye mzunguko wa Tanzania. Lakini asilimia kubwa ni procurement zinazofanyika nje au kwa makampuni ya nje.
Kwa nini?
Sasa tukasema kwamba tunahitaji sasa Watanzania kushiriki, na actually Mheshimiwa Waziri Mavunde amekuwa kwenye mstari wa mbele sana kutusukuma kwenye hilo, kutuambia kwamba basi nyinyi mjiorganize ili tuweze kuangalia challenge ni nini. Tuna hii mining Act ambayo inaelezea kuhusu local content, na bahati nzuri Mining Commission wamekuwa wakijitahidi sana, Tume ya madini wamekuwa wakijitahidi sana kutuhamasisha kwamba tuchukue hizo opportunity.
Tume ya madini.
Sasa shida iko wapi? Baadhi ya changamoto zilizopo zipo kwenye utaalamu, zipo kwenye mitaji, zipo kwenye uelewa na vile vile industry yenyewe kujiorganize. Na ndio maana tukawa tumeanzisha hiyo organization pamoja na president wetu au mwenyekiti wetu Peter Kumalilwa. Yeye ni rafiki yangu, nilisoma naye zamani Tambaza. Kwa hivyo akawa ananitafuta, ananiambia bana, najua bana wewe unafanya supplies huku, lakini hatujaona jinsi ambavyo tunaweza kujiorganize. Hebu tukae pamoja, we really need your brain kwenye hichi kitu. Kwa hivyo tukakaa pamoja tukaweza kuanzisha hiyo organization ambayo mpaka sasa hivi ina members 59, na tunajaribu kupeleka taarifa zaidi kwa Watanzania kwamba kuna fursa zilizopo kwenye migodi Tanzania, na hizi fursa watu wazichangamkie, na tuangalie jinsi gani ambavyo sisi kama Watanzania tunaweza tukajiorganize. Kwa hivyo nikapewa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya Marketing and Communication wa TAMISA. Kwa hiyo tukaanza kukubaliana au kushirikiana kuweza kuijenga TAMISA, kumobilize Watanzania na kuwasaidia Watanzania ambao wana makampuni yanayohitaji kusupply kwenye migodi ili waweze kuwa na uelewa. Kwa hiyo tunatoa trainings, tunabadilishana taarifa mbalimbali, lakini tuna waorganize sasa Watanzania wenyewe ili kuwa na uweledi, professionalism kwenye upande wa mining supplies. Mining supplies au utoa huduma na services mbalimbali kwenye mining kunahitaji utaalamu, expertise. Na bahati nzuri tumekuwa na wadau mbalimbali wa maeneo ya corporate trainings wamekuwa wakitusaidia kwenye kuwa train. Lakini pia hata benki and financial institutions zimejitokeza. Jana tulikuwa tuna benki moja ambayo tunazungumza nao NMB, tumekaa nao na tumeweza kukubaliana jinsi gani benki zinaweza zikaingia kuwasaidia Watanzania wenye kupata nafasi mbalimbali au fursa za kusupply kwenye migodi, wanaweza wakapewa fedha, wakakopeshwa fedha na wakawezeshwa kiuchumi au kimitaji, ili tuweze kushindana na makampuni ya nje makubwa ambayo yamekuwa yakisupply au yakishiriki kwenye hiyo keki kwa kiasi kikubwa zaidi, ili na Watanzania nao waweze kushiriki kwenye uchumi huu. Na hii tunaiona kama opportunity kwetu, kwa sababu sisi bahati nzuri tumepata hiyo nafasi ya kuona, ya kushiriki tukiwa forefront, lakini kuna Watanzania wengi sana ambao wangeweza kupenda kupata hiyo nafasi. Tunawakaribisha sana TAMISA washirikiane na sisi, lakini vile vile tunawahamasisha Watanzania kuweza kuingia kwenye biashara hii ya kusupply kwenye migodi na kuweza kuongeza ajira, kuongeza pato la taifa. Lakini iwapo hizi matumizi ya migodi yakitumia makampuni ya Kitanzania, maanake ni kwamba mzunguko wa fedha utakuwepo kwenye uchumi wa Tanzania na local content itakuwa ina maana.
Na local content itakuwa inamaanisha zaidi.
Kwa hiyo tunawashukuru sana. Ningechukua nafasi hii kumshukuru sana rafiki yangu Anthony Mavunde ambaye kiukweli kabisa hii TAMISA ameisimamia na ameifanya kama mwanae kabisa.
Mwanae kabisa.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba anaisimamia kwa ukaribu na alitaarifu kwamba haya ni maelekezo alipewa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunaishukuru serikali, tunawashukuru pia Ndugu zetu wa Local Content Commission pamoja na Mining Commission ya Tume ya Madini wamekuwa wakisimamia sana hii na kutaka kuona Watanzania tunafanikiwa kwenye sekta ya madini, na hii 5.3 trillion basi inakuwa ni keki ambayo izunguke kwenye mzunguko wa Tanzania. Yeah.
Sawa sawa, Sam, tuendelee.
Moja kati ya changamoto ipo kwenye sio sekta ya madini peke yake, sekta nyingi ni upatikanaji wa taarifa.
Ndio.
Watu wanaweza kuchukua excuse, mtu anasema na mimi nilikuwa sijui, lakini taarifa zilikuwepo. Tumekuwa sisi ni wazito, yaani ni rahisi mtu wa China kufuatilia procurement ya Tanzania kwenye madini kuliko Mtanzania kufuatilia procurement ya kwenye madini hapa Tanzania au kwenye sehemu zingine zozote zile. Ninyi watu kwenye sekta tu ya madini peke yake, mnafanyaje kumarket lakini kusimulate hiyo information kwamba Tanzania pia wachangamkie? Sisi ni wepesi kujificha kwamba nilikuwa sijasikia, lakini kwamba pia kilikuwa sikutafuta. Anatafuta huwa anapata. Mnawezaje kuwashawishi Watanzania kwamba jamani kuna fursa, goli liko huku? Si ajabu jembe jembe za kuzunguka TV zote na redio zote na watu bado sio na ule munkari wa kuamka kukimbilia fursa.
Ndio.
Trilioni 5 zikitutoka tu hapa, angalau basi tupate tatu zizungukie ndani, mbili zitoke. Kwa nini hatuna hiyo hamasa namna hiyo tofauti na wengine?
Okay. Ni swali zuri sana. Kitu kimoja ambacho labda ningependa kabla sijajibu swali lako, kitaalam kwenye saikolojia, tabia ya mtu yoyote inajengwa na taarifa. Na kuna hii tunaita the vicious cycle of behavior. Yaani kwamba tabia ya mtu inaanza na taarifa anayoipata. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni imani. Ukipata taarifa unajenga imani, yani belief. Ukishajenga imani, ile imani inakujengea attitude au mtazamo.
Mtazamo.
Kwa hiyo imani inajenga mtazamo. Na hivi vinaenda kwa hatua. Yaani ni lazima kwanza uwe na taarifa.
Sofia.
Lazima uwe na taarifa na ni lazima uwe ujenge imani. Ile imani inaweza ikawa ni positive au negative.
Oh, negative. Na negative pia inazaa attitude.
Inazaa attitude. Either positive au negative. Na ile attitude inaweza ikawa ni positive au negative.
Au negative.
Unaweza ukawa na mtazamo chanya kuhusu jambo au na mtazamo hasi kuhusu jambo lolote.
Hasi kuhusu
Ukishapata attitude au ukishakuwa na attitude, kama ni mtazamo chanya kuhusu ile taarifa, basi unaenda kwenye kutenda, yani action. Sasa action ya kwanza na action ya pili zinavyojirudia, tendo la kwanza, tendo la pili, tendo la tatu, ile ndio inakuwa tabia. Kwa hiyo tabia ya mtu ni mkusanyiko wa matendo mengi. Ndio unasema fulani ana tabia fulani, ni kwa sababu ya matendo yake. Ndio mzee. Sasa tunavyosema kwamba tunataka tujenge tabia ya kusoma, tabia ya taarifa, inaanza na taarifa tunazozipata. Inaanza na mtu kuwa na nia ya kutaka kupata taarifa sahihi. Kwa bahati nzuri au tuseme bahati mbaya pia, kwamba soko letu au duniani kwetu kumejaa vitu vingi sana, na huu ukuaji wa teknolojia pamoja na media channels mbalimbali. Kwa hiyo there's a lot of content zipo zina float around. Sasa ni choice ya mtu sasa kuangalia unataka kuchagua kujifunza nini, unachagua kuchukua nini kwenye taarifa. Hili ndio itakujengea wewe imani. Kwa hivyo kama ukiamua kuchukua taarifa zinazohusiana na udaku tu, basi wewe utakuwa ni taarifa za udaku na una attitude za kidaku na tabia yako itakuwa mdaku. Ukitaka kuchukua taarifa zenye masuala ya afya, basi wewe utakuwa ni mtu ambaye ni health conscious, utakuwa na attitude bora kuhusu afya yako na utakuwa na tabia hiyo ya afya njema inayopelekea afya njema. Kwa hivyo hata kwenye biashara ni hivyo hivyo. Kama unataka kuwa mfanya biashara, ni lazima uhakikishe kwamba unatafuta taarifa sahihi kwa wakati sahihi. Na lazima utafute taarifa zinazohusiana na biashara. Kama wewe unataka kufanya mining business, tafuta taarifa zinazohusiana na mining. Kama unataka kufanya biashara ya insurance, tafuta taarifa zinazoendana na biashara yako ya bima.
Kama wewe unauza viatu, tafuta taarifa zinazohusiana na fashion na viatu, ili kichwa chako na mitazamo yako na imani yako na matendo yako na tabia yako yaendane na unachokifanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ningependa kuwahamasisha Watanzania wenzangu, vijana, wajasiriamali kuwa na tabia za kutafuta taarifa. Taarifa haiwezi kukuijia, especially taarifa sahihi, especially taarifa za ki opportunities, taarifa za kimichongo. Huwezi kupata mchongo umekaa kwenye ghetto tu umechill,
Mchongo una tangazo.
hauna tangazo. Kwa hiyo ni lazima ujitokeze.
Mm.
Nenda kwenye site ambazo zina taarifa mbalimbali, utakutana na kitu ambacho utajifunza, lakini at the same time tu angalia unavyoweka bando tangu asubuhi mpaka jioni, ile bando lako umetumia kwenye kutafuta taarifa gani?
Mm.
Alafu ndio utapima kiwango cha knowledge unayotaka kuingiza wewe ili ikupelekee kwenye mafanikio.
Mm.
Kwa hivyo ninawahamasisha sana ndugu zangu, ninawakumbusha kwamba taarifa zinapatikana kwenye maeneo mbalimbali, it's just your choice. Kwa hiyo ukiamua, kwa mfano kama unataka kujua taarifa kuhusu Tume ya Madini, utaenda kwenye website ya Tume ya Madini. Ukitaka taarifa kuhusu TAMISA, utaenda kwenye website ya TAMISA, tunayo www.tamisa.tz.co.tz. Unakaribishwa sana, utaweza kupata taarifa hiyo. Lakini ukipata hiyo taarifa, pia kuna kuitumia hiyo taarifa kuhakikisha kwamba unaifanyia kazi, kwa sababu unaweza ukawa unajua kitu halafu
Mm.
Alafu fanye kazi.
hamna action. Kwa hiyo tunawakaribisha muweze kufahamu, na sisi pia tunakuwa tuna makongamano mbalimbali. Endelea tu, kama mtu akifuatilia peji zetu za TAMISA, basi utaweza kuona pia tunaandaa makongamano mbalimbali ambayo tunakaribisha Watanzania wote wenye kampuni mbalimbali kuweza kujifunza, na mara nyingi huwa tunatengeneza midahalo, tunatengeneza forums za discussions mbalimbali ili Watanzania wenzetu wenye makampuni ambayo yana supply au yanapenda kusupply kwenye migodi, basi wanakuwa wanapata taarifa sahihi ili waweze kuwa na imani sahihi na ili waweze kuwa na attitude sahihi pamoja na matendo yao na tabia inayoendana na biashara fulani.
Sawa sawa. Tunazungumzia Verified Hustlers episode 1. Na leo tumeanza na ndugu yetu Sebastian Ndege kama ambavyo tumesikia, kutoka mwanafunzi mjasiriamali pale Tambaza akiuza vyura kwa wenzake wana biolojia, lakini baadaye kwenda kusoma pale masuala ya medical medicine hapo chuo cha Muhimbili, lakini kwa mwaka wa pili akaingia Clouds na kuanzisha kipindi cha Njia Panda. Toka Njia Panda tunaambiwa amekwenda mpaka kwenye excavator kusema vitu gani na vitu vingi tu. Sasa angalia hustling hiyo ambayo anazungumzia Sebastian Ndege. Na wewe unaweza ukafanya hivyo, hujachelewa. Sawa eh? Twende kwenye masuala mengine sasa. Tumetoka kwenye sekta ya madini, hebu tuangalie upande wa pili. Alikuwa ndo Mtanzania wa kwanza, naweza nikazungumza hivyo, au kati ya Watanzania wa kwanza kuanzisha radio station, kati ya Watanzania waliofanya hivyo, na yeye alikuwemo, kwamba aanzisha radio station mkoani, sio Dar es Salaam. Sawa eh? Lakini pia burudani akaipeleka mkoani. Seba, kitu gani kilikusukuma kwamba kwa nini Clouds iko Dar tu? Kwa nini na mimi nisifanye kitu changu fulani hivi? Nini kitu gani kilikusukuma ukasema Jembe ni Jembe iwe Mwanza? Na kwa nini burudani hii, kwa mfano ulikuwa unazungumzia kuhusiana na Jembe ni Jembe Beach Resort, kwa nini nisitengenezee mazingira Coco? Kipi ambacho kilikusukuma?
Yeah, okay.
Mm.
Yeah, nakumbuka kwanza mimi ni mzaliwa wa Mwanza.
Mm.
Yes, nilizaliwa Mwanza Bugando, na nilisoma primary shule inaitwa Nyanza Primary School.
Mm.
Na baadaye ndio nikaja Dar es Salaam, familia yangu ilivamia Dar es Salaam, ndio nikaja kusoma Azania, kusoma Azania.
Mm.
Elimu yangu imekuwa katika maeneo ya Upanga Upanga hapo.
Bana, jamaa anacheka, producer anasema bana, ulivyotaja Azania alafu ananiangalia na mimi. Anasema wote ni product ya Azania. Tuendelee.
Kwa hiyo nikasoma pale Tanzania, nitoka Tanzania nikasoma Tambaza, Tambaza Muhimbili hapo Upanga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lakini nimekuwa naenda sana Mwanza kwa sababu pia kule ni base ya family.
Mm.
Kwa hiyo nimekuwa nikienda sana Mwanza on and off, na nikawa kila nikivisit Mwanza nafurahia mazingira ya Mwanza, nafurahia Lake Victoria, nafurahia Ukarimu wa watu. Watu wa Mwanza ni watu wakarimu sana.
Very true.
Na kila mara nikawa najisikia furaha sana kila nikirudi. Kwa hiyo nikawa pia naona kwamba kulikuwa kuna gap. Kawaida kama mfanyabiashara au kama mjasiriamali, mara nyingi unaangalia opportunities. Na siku zote kwenye mapungufu ndio kwenye biashara, kwenye mapungufu ya huduma, kwenye mapungufu ya mzunguko, kwenye mapungufu ya burudani, chochote ambacho kwenye jamii ukikiangalia ukiona hapa kuna mapungufu, ndio fursa.
Ni fursa.
Na mara nyingi fursa huwa ni kufidia gap. Yaani kwamba ili uweze kusaidia watu au kusaidia mzunguko wa uchumi, ni lazima pale wewe unaweza ukafidia gap vipi. Kwa hiyo niliona kwamba pamoja na kwamba kulikuwa kuna national radio stations ambapo mimi pia nikiwa nimetoka kwenye mazingira ya Clouds, lakini knowledge niliyopata, exposure niliyokuwa nayo, nikawa naona pia kwa Mwanza au kwa kanda ya Ziwa kulikuwa na hiyo opportunity. Na ndio maana niliweza kupata nafasi, na ningependa kumshukuru kakaangu, my brother Big Joe, Joseph Kusaga, alikuwa very supportive. Nilivyomfuata nikamwambia nataka kufungua radio station, alikuwa yuko tayari sana kunisaidia na aliniongoza, akanipa wataalamu vile vile kina Daudi, kina Jackson, wakaweza kunisaidia kuweza kufungua.
Delicious.
Kwa hiyo nikaweza kununua vifaa na kufungua radio station pale Mwanza. TCRA walikuwa very supportive kuona kwamba media, huduma za habari na taarifa na entertainment zinaweza zikafika kwenye mikoa na kwenye especially kanda ya Ziwa. Na bahati nzuri by that time kweli gap lilikuwepo, na mimi nikachukulia hiyo opportunity na radio station yangu is doing very well, na tunafanya zaidi yenu hata kwa upande wa kanda ya Ziwa.
Na tunashindana. Kama mko vizuri mmejipanga.
Sawa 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 sawa. Sasa tunapozungumzia sasa tunazungumzia kwamba radio station ambayo iko kwenye mlengo wa kiburudani.
Tunajitahidi sana, nashukuru Mungu.
Of course kuna wanasema kuna kitu kinaitwa edutainment, kwamba kuna education pia kuna masuala ya entertainment na vitu kama hivyo, na pengine ndio ilizaa pengine Jembe ni Jembe Beach Resort. Lakini pia ukajipambanua zaidi kwamba ukaenda katika usimamizi wa vipaji. Kitu gani ambacho uliona kwamba inabidi ukifanye, labda pengine uliona gap kama ulivyokuwa unazungumza kwamba kuna gap la usimamizi wa vipaji na kuvikuza na kuviendeleza. Ukasema sasa naingia katika usimamizi wa vipaji, na kitu gani ambacho unajivunia tangu ulipoingia katika usimamizi wa vipaji? Hapa kuna mfano mmoja mzuri sana, najua utautaja wewe mwenyewe. Karibu.
Asante. Yeah, kwenye kusimamia vipaji haikuwa kitu ninachotaka kukifanya. It wasn't in my plan, kama either kufungua si kampuni ya kusimamia vipaji mwanzoni. Lakini hii ni safari yangu ya muda mrefu ambayo labda watu wengi hawaifahamu. Nilianza hii kazi au hiyo passion nikiwa Clouds. Tulikuwa tuna kipindi, kwenye kipindi changu cha Njia Panda nilikuwa nakutana na vijana wenye matatizo mbalimbali. Wengine ni yatima, wengine wanatoka kwenye familia duni, lakini wana vipaji. Kwa hivyo one day nikakaa siku moja nikaomba kuonana na brother Boss Ruge. Tukakaa naye ofisini, baadaye akaniambia bana twende Steers, kuna sehemu ilikuwa inaitwa Steers. Tukakaa pale, akaniambia una wazo gani? Nikamwambia mimi nina vijana wengi ambao wana vipaji lakini wana matatizo au wametoka kwenye maeneo ambayo vile vipaji vyao haviwezi kuendelezwa. Akasema kwa hiyo ulikuwa unawaza nini? Nikamwambia mimi nataka tufungue kituo ambacho hichi kituo kitakuwa kituo kwa ajili ya kuendeleza vipaji tu vya watoto wenye kutoka mazingira magumu. Akaniambia basi andika. Nikaandika, nikamwandikia concept note. Namshukuru Mungu sana nina skills za kuandika. Yes. Yaani ukiniambia niandikie proposal, kesho mimi naamka na proposal. Yes. Na hiyo nimekuwa ni moja kati ya strength zangu sana sana, kwa sababu ukiongea na mtu kitu alafu ukaja ukimwandikia anaona uko serious. Na hata nilipopeleka proposal ya Clouds wakati ya nani ya Njia Panda wakati ule miaka ile ya mwanzo, nilipopeleka kwa Joseph Kusaga na Ruge wakaniambia andika. Nikaenda nikaandika, nikapeleka, proposal was perfect. Kwa hiyo hata hii ya THT nikaandika, baadaye nikamwambia, akasema hii tutaita nini? Nikamwambia tutaita Tanzania House of Talent. Tukaita THT, nikatafuta mtu akatengeneza na logo. Nakumbuka mara ya kwanza tulichukua nyumba Morocco hapo. Hapo barabarani hapo. Tukachanga mimi na marehemu Ruge, tukaweka pale nyumba, Na tukawa tumeitisha baadhi ya watu. Nakumbuka kuna kina Sami Cool kama unamkumbuka, mzee Densa, tukamwambia njoo utafundisha watu kudance. Tukaitisha wakina jamaa mmoja alikuwa anaitwa Mangustino, Richard Mangustino, yeye alikuwa ni vocalist, mwimbaji, tukamuita kwa ajili ya kufundisha waimbaji na watu wengine wengi ambao walikuwa wanakuja pale kama volunteers.
Richard. Yeah.
Kwa hiyo pale ndio mimi safari yangu ya kukuza vipaji ilianzia, na nilijifunza sana kuhusu mambo ya vipaji. Na hata ukiangalia kwa mfano kwenye THT, nikiwa mmoja kati ya wadau au waanzilishi wa THT, tulifanikisha kutoa vipaji vingi. Unaona hao wote wakina Mwasiti, kina Barnaba, wote wametoka pale THT. Na hata dancers, baadhi ya dancers na waona wengine wako kwenye labels kubwa kule ni madancers, wakina Mozi Obo, kina nani, wote wale ni kina Simon Msuva toka THT, yes, as a dancer.
Yeah, hata Simon Msuva huyu star wetu wa football. Katoka THT pa kama dancer.
Kwa hiyo tumetoa watu wengi pale na tulifanya kazi kwa karibu sana na Brother Ruge, na of course ilifika pointi ambapo tulitofautiana na Mzee Ruge kwenye fikra ya ile center. Ruge alikuwa na passion ya record label. Mimi sikuwa na passion ya record label. Yeye alikuwa anataka kuona THT na transform into a record label. Mimi nilikuwa nataka kuona THT na transform kuwa chuo, kuwa academy. Kwa hiyo mimi nawaza academy, Ruge anawaza record label.
Academy. Label.
Kwa sababu by that time marehemu Ruge alikuwa ametoka alikuwa na record label ilikuwa inaitwa Smooth Vibes.
Smooth Vibes, yeah.
Smooth Vibes ambayo ndio ilikuwa na kina Lady JD na wengine.
Na JD.
Sasa ile Smooth Vibes ilikuwa tayari imesha haipo tena. Sijui tuseme imekufa au haikuwepo. Kwa hivyo ile passion ya Ruge ya record label, na tayari ana wasanii hapo. Yaani wasanii wa THT waki graduate wanatakiwa waende sokoni, lakini yeye akawa anapenda wawe part and parcel ili waweze kuinspire wengine. Kwa hiyo it was a good idea na mimi sikuikasirikia, niliipenda sana, lakini it wasn't my passion. Kwa hiyo nilivyoona kwamba hiyo idea ya THT haiendi kama academy, basi mimi nikawa nimetoka. Tuliongea tu kwamba mimi nataka kufanya shughuli zingine. Kwa hiyo nikawa nimeiacha THT ikawa inaendelea kama training center, lakini at the same time a record label. Ndio maana kuna wasanii ambao ni wasanii wa THT. Mpaka kulikuwa kuna bendi ya THT kipindi fulani. Kwa hivyo hiyo tukawa mimi nikawa nimeiacha imeendelea miaka kadhaa iliyopita. Kwa hivyo wakati naendelea na passion yangu ya mambo mengine, pale ndo naenda kuanzisha radio station. Sasa nafungua radio station, ninaona kwamba nahitaji wasanii, nikawa naleta wasanii kwa ajili ya matamasha. Nilifanya matamasha, nilikuwa na tamasha inaitwa Jembeka Festival kama mnalikumbuka. Nilikuwa nafanya pale Mwanza, Furahisha, CCM Kirumba. Na kumbuka tulifanikiwa kuwaleta wasanii wakubwa mpaka wasanii wa Nigeria, wasanii wa Marekani. Niliwahi kumleta Ne-Yo for the first time, na ilikuwa ni kitu kizuri sana. Ni kumbukumbu ambayo kwa watu wa Mwanza haijawahi kuwatoka, kwamba msanii mkubwa wa Marekani amekuja Dar es Salaam, hakuperform Dar es Salaam, akaenda Mwanza.
Kaenda Mwanza.
Na hii ilikuwa ni kwa sababu ya kuibrand Mwanza kama kitivo cha burudani, kwa sababu niliona opportunity Mwanza kwamba iko katikati ya mikoa mingi ambayo inaizunguka.
Na nchi jirani pia.
Yes. Lakini at the same time Mwanza iko karibu na nchi nyingi, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi.
Rwanda, Burundi.
Hizi nchi zote ziko karibu na jiji la Mwanza, na nikaona kwamba ni jiji ambalo linahitaji pia hadhi yake ya kimataifa, na nilijitahidi sana kuifanya hivyo na tuliweza kufanikisha sana. Lakini back to ulichotaka kukijua, nilipenda nitoe hiyo historia ambayo watu wengi hawaifahamu.
Yes.
Muhimu sana.
Yes, back to ambacho ungependa kukifahamu ni kwamba wakati ninashughulika na hizo dynamics za entertainment, ndio nikawa nimekutana na Harmonize. Yes. Na Harmonize akawa ameni approach na akaniomba, akaniambia brother, mimi nina akanieleza shida yake yote. Yani dynamic aliyokuwa nayo, challenges alikuwa nazo, na akanieleza dream zake. Nikaona ni mtu ambaye Kijana ana kipaji, ana dream nzuri na ana vision nzuri, nikaona nahitaji kumsaidia.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ndio nikaingia kwenye kumsaidia Harmonize. Wakati akifungua record label yake alikuwa ana uhitaji wa fedha, nikaweza kutoa fedha nikampatia kuweza ku move on, kuanzisha record label yake, hata kulipa madeni ambayo alikuwa nayo kwenye record label iliyopita, na amefanikisha.
Mm.
Na nashukuru kwamba nimekuwa moja kati ya watu ambao wanachangia kwenye kukua kwa vipaji vya baadhi ya vijana Tanzania.
Mm.
Lakini narudia tena, haikuwa kitu ambacho ni passion yangu, sio kitu ambacho nilikuwa nimepanga kwamba nitafanya shughuli ya kukuza vipaji.
Mm.
Imetokea kutokana na uhitaji au watu wamekuwa wakini approach wakiwa na hiyo uhitaji huo, au kuona vijana wana shida kadhaa au challenges ambazo labda nilikuwa naona naweza nikachangia ili waweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mm.
Ambao
Mkataba ni wa muda gani wewe na Harmonize wa kufanya kazi? Una ukomo au pengine ni miaka miwili alafu inakuwa ni renewable, vitu kama hivyo?
tulikuwa tumeweka mkataba wa miaka 10.
Mm.
Yes.
Okay.
Yes, lakini kwa mimi, kwa sababu sio kitu ambacho nimekuwa ninakiangalia kama biashara, kwangu mimi kimekuwa kiangalia kwanza kama msaada kwa vijana, na especially kijana kama Harmonize by that time alikuwa ni mtu anahitaji sana kusaidiwa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pili, ni kuwa nikifanya kama hobby ya kwangu mimi pia music.
Mm.
Ni mtu napenda muziki. Kwa hiyo nimekuwa nikienjoy hiyo dynamic.
Mm.
Lakini pia zimetokea opportunities nyingine nyingi ndani ya hiyo shughuli ya kufanya kazi na Harmonize. Kwa hivyo nikapata pia hata niweze kusafiri sehemu nyingi sana ambazo mimi pia na moja kati ya hobby yangu ni kusafiri.
Mm.
Kwa hiyo tulivyoweza kukuza mziki wake na kuweza kupata shows kwenye nchi mbalimbali, pia nilipata opportunity ya kusafiri kwenye nchi mbalimbali na ilikuwa ni jambo jema sana kwangu.
Mm.
Lakini pia kujenga marafiki, kujenga network nzuri na
Mm.
kuna ile unapata hali ya faraja pale unapochangia kwenye kukua kwa maisha ya binadamu mwingine positively.
Mm.
Kuna raha fulani unaipata ukiwa na hiyo passion.
Kweli kabisa. Mm.
Kwa hiyo najisikia faraja sana.
Very true. Asante sana.
Moja kati ya changamoto kubwa sana kwa wanafanya kazi na vijana ni vijana bwana ni wasumbufu. Yaani wana hiyo picha kwamba bwana vijana bwana naweza hata mkawekeana mkataba, lakini mwisho wa siku bwana wakakiuka mkataba au mbali na hapo, lakini wamewalebo kama ni watu wasumbufu. Lakini kazi zako karibu nyingi wadili na vijana. Unadhani kipi ni sahihi? Vijana pia wakati mwingine anajitafuta. Kwa kuwa anajitafuta ana pilika pilika nyingi sana. Anadhani hiki, anadhani hiki, huyu atamshawishi hiki, hiki atamshawishi kile.
Mm.
Kuna wakati anakuandikia kabisa mimi naacha kazi, anaacha kweli, siku mbili tatu anarudi, aligafilika. Nini unaweza kusaidia vijana wa Tanzania katika safari yake ya maisha ukiacha huu usumbufu uliokuwa nao?
Yeah, mimi nadhani kwenye usumbufu sijui kwa Harmonize nadhani tunazungumzia kuhusu discipline. Mtu akishakuwa na discipline na passion ya kazi yake anafanikisha, anaweza kufanikisha. Lakini pia kwa sisi ambao tunasaidia vijana tunahitaji pia kuwa wavumilivu kwenye upande wa makuzi na malezi, na kujaribu kuwa na busara na hekima jinsi ya kumlea mtu, jinsi ya kumwelekeza na jinsi ya kusimamia taratibu mbalimbali. Kwa hivyo mimi bahati nzuri pia katika masomo ambayo wakati nasomea udaktari, katika masomo ambayo niliconcentrate sana ni psychology. So nashukuru imenisaidia sana.
Mm.
Psychology na psychiatry ni masomo ambayo nilifocus sana kwenye training zangu. Na zimenisaidia kwenye kudeal na watu. Zimenisaidia kwenye kujaribu kuelewa mapungufu ya watu.
Mm.
Na ukishajua mapungufu ya mtu ambaye unadeal naye au mtu unayefanya na kufanya naye kazi, haikusumbui sana. Unakuwa na uelewa zaidi, unakuwa unaweza kumuongoza zaidi, na unakuwa unaweza kumkanya pale anapokosea, na unakuwa unaweza kutoa mwelekeo. Na hata wakati mwingine unaweza ukaamua tu ukaacha kitu.
Ukakiacha aende labda ajifunze jambo alafu arudi.
Ndio somo liko hapo.
Wakati kwa hiyo sasa inategemea na dynamics mbalimbali, lakini namshukuru Mungu kwamba kwa vijana ambao mimi wamepita kwenye dynamic zangu, nimekuwa nikijitahidi kudeal nao kwa busara zaidi kuliko kumlabel kama mtu msumbufu au mtu mkorofi au mtu ambaye ana mapungufu fulani, kwa sababu nobody is perfect. Kila mtu ana mapungufu yake kwenye maisha yetu. Kwa hiyo inategemea tu jinsi gani yale mapungufu unaweza ukayabadilisha yakawa strength. Kuna somo ambalo linafundisha on how to transform your weaknesses into strength. How to take advantage of your weaknesses and making it a passion. Na jinsi gani unaweza ukatransform weaknesses zako zikawa na faida. Kwa hivyo ndio binadamu tulivyo, na vijana kawaida damu inakuwa inachemka, mambo ni mengi. Kwa hiyo nadhani ni kawaida ya mahusiano.
Yeah. Ni Harmonize peke yake ambaye pengine uko naye katika shughuli za kulea vipaji au kuna vijana wengine ambao pia unadili nao as we speak?
Hapana, mimi sasa hivi silei vipaji.
Okay.
Ya, hapana, silei vipaji.
Vipi Skylight Band ilishia wapi?
Skylight Band.
Ulituvuruga wewe mzee?
Skylight Band bana. Nilikosa muda kwa kweli, lakini pia industry ya mziki inaenda inabadilika. Live music ilienda somewhere somehow ikapoteza flavor yake au ikapoteza ushabiki au soko likawa haliko sawa.
Soko.
Kwa hiyo sikuwa na muda zaidi wa kuiendeleza, lakini ni kitu ambacho kiliwapa burudani sana katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam.
Sana. Sana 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 sana.
Kwa hiyo lakini namshukuru Mungu kwamba siku zote kwenye maisha yangu nimekuwa ni mtu ambaye ninajipa muda maalum wa kufanya jambo, kuliacha na kwenda kwenye jambo lingine. Yani you have to graduate in life. Huwezi kuwa wewe umekaa una bendi miaka yako yote, wewe kila siku unakaa na bendi, wewe vipi au kui?
Yule yule.
Huwezi kuwa wewe kila siku umekaa wewe uko pale pale umekaa unafanya jambo lile lile kila siku.
Ile ile namna ile ile.
You have to grow. Yes. Kwa hivyo na mimi nimekuwa nikijipa challenges za kugrow, kutafuta challenges mpya miaka yangu yote yani, na ndio actually ndio tuseme kama siri ya growth zangu. Sijafanikiwa sana alhamdulillah, namshukuru Mungu, lakini angalau kwenye vile vidogo ambavyo nimefanikiwa navyo ni vinatokana na drive yangu ya kutafuta challenge mpya. Yani siku zote usikae kubweteka, kukubali kwamba sasa hapa nimefika. Siku zote natafuta challenge mpya. Kwa hiyo unavyoulizia Skylight Band, nilifika nikaona kwamba haini challenge tena.
Sawa sawa.
Yani ikawa business as usual, na nikaona kwamba sio kitu tena ambacho nahitaji kukifanya.
Okay.
Kuna uhusiano mkubwa sana wa mafanikio na uthubutu.
Yes.
Na wengi tunaogopa akili unayo kama unavyosema hapa. Kuna mtu alingania Skylight, yani yeye angekufa na afe nayo kwa sababu anaamini kwamba bwana nikiacha hii pengine nimepoteza kila kitu. Tunawaambiaje tu ambao tunatazama asubuhi ya leo, kwa maana kwamba there are other times in life, kama a grain of wheat, a seed to grow must die. Kwa maana kwamba bwana mimi niligundua Skylight Band bwana mimi ile excavator bwana yani kuna wakati success na lazima tukubaliane.
Kweli.
Unamwambiaje mtu ambaye anadhani kwamba bwana nikiacha kutangaza tu hapa mimi na maisha yangu yote yashakufa? Nadhani kwamba unajichelewesha na kwa sababu ya kuchukua hatua mpya.
Yeah.
Unatuambiaje?
Kuna kitu kinaitwa flexibility kwenye maisha ambacho mimi nimekuwa nakuwa nacho sana katika principles zangu za maisha. Mimi na principle 8 ambazo naziita the key success factors.
Okay.
Nitakuja kuzungumzia baadaye. Lakini flexibility ipo, umeigusa kwamba kwenye maisha lazima ukubali pale ambapo unahitaji kuwa flexible, either kubadilisha mwelekeo au kubadilisha mwenendo au kubadilisha approach ya jambo, au hata kuachana na kile unachokifanya ukafanya kitu kingine, ili kama binadamu uweze ku grow upya. Mimi huwa nina principle pia ya kuishi maisha ya kama ndege anaitwa eagle. Eagle maisha yake yanahusisha pia kwenye kutransform. Kuna kipindi ambacho kile cha baridi Eagle huwa anaenda, ana fly, anaenda mbali kabisa kama mlimani. Anatafuta sehemu anajificha. Anatumia mdomo wake kujinyonyoa manyoya yote. Anayatupa huko, anaachana nayo. Alafu anatoa kucha zake. Alafu anakaa mpaka zinaota mpya. Akirudi anarudi anakuwa mpya.
Mm.
Shed off. Hata miti automatically unaona kuna kipindi cha weather ambapo miti ina shed off kila kitu.
Mm.
Alafu baadaye zinakuwa tena. Maua yanatokea tena. Kwa na binadamu hivyo hivyo lazima uwe na uwezo wa kushed off baadhi ya vitu ambavyo unaona kama labda katika njia moja au nyingine vina ku stress au havina mafanikio au vina challenges mbalimbali.
Mm.
Na ni lazima uwe na uwezo wa kufanya hivyo.
Mm.
Mimi katika safari yangu ya ujasiriamali siwezi kusahau historia yangu ya mgodi ambao nilifungua maeneo ya Musoma huko. Nilikuwa mgodi mkubwa sana wa dhahabu. Una watu wengi, niliajiri watu karibia 200 pale.
Mm.
Walikuwa wanakula gunia la sukari linaisha ndani ya wiki. Unachinja ng'ombe anaisha, peleka gunia la mchele, sukari, mahindi, weka kambi pale, watu wanakula tu.
Mm.
Mashine zinakula diesel, excavator zinazunguka pale. Zile excavator zangu nilizipeleka kule. Sasa unaenda, of course nilijua nilikosea wapi, nilijua baadaye kwamba sikuwa nimefanya research vizuri, na hii labda ningewakumbusha ndugu zangu wale kwenye mining sector ambao wanaingia kwenye mining sector, kwenye migodi, kwenye maeneo mbalimbali, ni vizuri sana kufanya researches.
Ya kutosha. Mm.
Unafanya drilling, unafanya tafiti yako vizuri, unajua mzigo uko wapi.
Wapi, kwa kiasi gani?
Sio unaenda ramli.
Unapiga ramli.
Sio ramli per se. No, mimi sija hayo mambo si.
Sio betting.
Yani kama guesswork.
Mm.
Au kutumia wataalamu wa macho wa uongo uongo kwamba bana hapa unajua kuna kitu kinaitwa vein.
Mm. Kwamba hapa ndo mzigo uko hapa.
Uveni tukigonga hapa tutatokea pale kutakuwa na mzigo. Umeona hiyo kitu nadhani inaweza kukusumbua. Na mimi ilinisumbua kwa sababu sikuwa nimefanya research ya kutosha, sikuwa nimefanya utafiti wa kujua exactly mining deposit iko wapi. Kwa hiyo tulikuwa tunachimba blindly.
Mm.
Tulichimba sana mashimo makubwa sana, ma tilings makubwa.
Mm.
Sasa jamaa yangu ule partner yangu anachukua mawe yale anaweka kwenye containers. Ibidi uleta ma container pale. Partner ananiambia bana, haya mawe ni noma haya bosi, haya yatakuwa na mzigo. Sasa ukiangalia yale mawe kweli yana vitu kama vishabashaba hivi, vitu vinang'ang'aa.
Mm.
Sasa mimi nikuja kugundua baadaye kumbe zile ni artifact tu. Ni artifact tu za ni vitu tu chafu chafu tu, sio, it wasn't gold. Kiangalia hapa boss, unaona gold hii hapa. Lete nani tena hilo? Boss, nahitaji Land Cruiser, naenda ununua Land Cruiser. Wow, unapelekea Land Cruiser, mzee anaendesha Land Cruiser pale, mtaalamu wangu.
Mm.
Sasa katika hiyo dynamic ya uchimbaji nikajikuta kwamba nikawa nimezama kwenye kitu ambacho kinaendelea kukunila.
Kukua.
Mm.
Na kuna kijana mwingine mmoja nilikutana naye hivi karibuni akaniambia, bosi bana, kwa nini wakati ule kunisaidia mimi nilikuwa nimezama? Nikamwambia watu walikwambia acha. Yaani kuna point ukiingia unazama, inakuwa kama drug ile.
Mm. Addiction.
Addiction, utaenda utakopa, utauza nyumba, utauza hiki, utafanya hiki.
Mm.
Yaani utafanya kila unachoweza kufanya ili uweze kuendelea, kwa sababu kila hatua, yani kuna siku unaonyeshwa, unaambia sasa bosi, kuna jiwe, bonge la jiwe liko hapo.
Aliko mbali.
Kesho yake unaambia bosi bana, usiku mvua ilinyesha, lile gema lilifanya nini?
Kashuka.
Lilianguka. Kwa hiyo tunaanza upya, tunaanza tena upya. Kwa hiyo unakuwa kwenye cycle ambayo inakuletea umaskini au inaweza kukufilisi.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilifanya maamuzi ya kuachana nayo. One night, siku moja tu nikaamua kesho asubuhi naamka, sitaki huu mgodi.
Nafunga mgodi.
Funga mgodi. Bosi bana, unajua kuna nini? Naambia funga. Bosi funga, sitaki mgodi. Nilivyoenda pale nikakabidhi walinzi na nini na nini, nikageuka nikaondoka.
Leseni uko wazi.
Leseni baadaye nilikuja kuzirudisha serikalini.
Mm.
Lakini kuna leseni moja nilitaka kuiuza nikafeli, Nikaendelea na vitu vingine kabisa. Kwa hiyo nikawa nimetoka nikafunga kabisa ukurasa wa hiyo habari. Na naamini mimi ilinisaidia sana kwa sababu by that time nadhani ilikuwa mwaka 2015 16. Na wakati huo pia kulikuwa kuna changamoto pia kwenye mzunguko wa fedha, uchumi na mambo mengi. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba time yangu ya kufanya hichi kitu hairuhusu tena. Kwa hiyo nikaacha na nikaifunga kabisa. Kwa hivyo ni kawaida yangu.
Okay.
Ni
But
Hongera sana.
kawaida yangu.
tunapata ujumbe hapa kutoka kwa Dr. Isaac Maro ambaye kimsingi sasa yeye ndo ameshikilia njia panda.
Ndio. Ndio.
Anasema bana, mwalimu wangu huyo wa kitu kinaitwa hustling.
Yes.
Anasema wewe ni mwalimu wake. Sasa ina maana kwamba Dr. Isaac anakuona wewe kama role model wake.
Ndio.
Ndio. Sebastian Ndege, wakati unafanya hustling zote hizi ambazo zote
Dr. Sebastian Ndege.
Dokta.
Dr. Sebastian Ndege, hustling zote hizi, na najua pengine huwa unafanya self evaluation after a period of time kwamba niko wapi na naelekea wapi.
Ndio. Ndio.
Nani ambaye alikuwa ni role model wako katika hawa tunaowaita verified hustlers, ambao unaweza kusema bana mimi nilikuwa napambana, lakini mtu fulani alikuwa ndo ananivuta na kunihamasisha mimi kwamba nifike sehemu fulani, ambaye unaweza ukamtaja. Inawezekana wako wengi, lakini mmoja ambaye anasema bana, huyu ndo amenifikisha hapa nilipo, bila yeye au kufuata nyendo zake mimi nisingefika.
Okay.
Verified hustlers wako ni nani?
Sawa. Mimi kwenye maisha yangu nimekuwa nina watu wawili nawaangalia sana. Sema watatu. Mmoja ni Dr. Jane Goodall. Yeah, Dr. Jane Goodall aliniinspire. Mimi nilipata nafasi wakati niko sekondari, second year, the first or second year, nilikutana live na Dr. Jane Goodall.
Okay.
Yes, Dr. Jane Goodall ni philanthropist, ni environmentalist. Yeye ni mwanamama ambaye sasa hivi nadhani ana miaka kama 90 hivi nadhani.
Bibi sasa hivi.
Ni bibi. Yes, ni bibi ambaye aliishi hapa Tanzania kwa miaka zaidi ya 30 akiwa anafanya research kuhusiana na chimpanzees, eneo linaloitwa Gombe. Kwa hivyo yes, kwa hiyo mimi nilikutana na Dr.
Kigoma.
Jane Goodall nikiwa second year, nikiwa mwaka wa pili, form 2 Azania pale. Yes, na wenzangu kina Matthias Michael, kina Nazar, tukaanzisha program inaitwa Roots and Shoots. Ambayo hii program ilikuwa ni kwa ajili ya kuhamasisha vijana kutunza mazingira, kusaidia jamii na kufanya shughuli za kijasiriamali. Kwa hivyo miaka yote amekuwa akinisaidia, katika kipindi chote alikuwa akinisaidia kujijenga kwenye misingi ya upambanaji. Na kuna principles alikuwa anatupa kama knowledge and understanding, compassion and love, hard work and persistence. Hizi zilikuwa ni tools ambazo Dr. Jane Goodall alinipatiaga. Alitupatia, tulikuwa team wengi. Tulianza watu kama 12, 13 hapa Tanzania kwenye hiyo organization ya Roots and Shoots, lakini baadaye hii organization imekuwa duniani nzima. Sasa hivi iko kwenye zaidi ya nchi 120 worldwide, Roots and Shoots, lakini ilianzia hapa Tanzania. Kwa hivyo kwa kupitia interaction na Dr. Jane Goodall alinipatia hizo principles tatu: compassion and love, knowledge and understanding, hard work and persistence. Na siku zote nimekuwa nikizitumia, zimenisaidia sana. Na yeye alini-inspire kwenye masuala ya kusaidia watu, kuwa philanthropist. Na nadhani nitaendeleza hiyo na imekuwa pia ikinisaidia sana kwa sababu there's always happiness you get in giving. Unavyosaidia watu unapata mafanikio zaidi. Yes. Lakini mwingine ni Richard Branson. Yeye ni bilionea Marekani huko, huwa nasoma sana vitabu vyake na ninafuatilia sana dynamics zake na hustling zake. I like the way he present himself. Richard Branson yeye anajipresent kama mtu ambaye kama CEO anayetafuta, lakini is also having fun in the process. Unajua wakati mwingine kwenye maisha hutakiwi kuyakasirikia maisha ya kwako mwenyewe, au hutakiwi kutafuta maisha au kutafuta riziki kwa ukiwa umekasirika. You're supposed to enjoy in what you do. Na ni unaishi.
Unaishi.
Na ndio maana ya kitu kinaitwa passion. Passion is the love of what you do. Na mimi siku zote wanaamini kwamba penda unachofanya au fanya unachokipenda. So I love what I do and I always do what I love.
Dokta, kuna vitu vingi sana vya kuzungumza, lakini tunashukuru sana kwamba hata hii episode 1 ambayo tumeanza nayo ya Verified Hustlers umeiwakilisha vizuri sana. Na sisi wengine tunashukuru Mungu, kama mimi na Sam ni watu ambao tunafuatilia kile ambacho unakifanya.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa mfahamu Dr. Sebastian Ndege ndo huyo bwana, ndo Verified Hustlers wetu siku ya leo, na tumebahatika kabisa kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu ametujalia kuanza na mtu ambaye ameshiriki katika ujenzi wa hii taasisi. Nazungumzia Clouds Media Group, Dr. Sebastian Ndege. Tukushukuru sana and all the best kwa yanayokuja na ambayo unaendelea kuyafanya.
Asante sana. Okay, nashukuru. Amina.
Asante sana.